Kweli ni alama kuu aliyoiacha. Mimi kanisa langu liko Mwenge, nimezaliwa na hili. Sasa ukiangalia Mwenge na hili tena naanza kuona Mwenge ndio babu mwenyewe wakati huu. Kwa hiyo amefanya makubwa, na ukisikiliza historia yake unapata ile fikra ndani ya kichwani mwako kwamba alichukua kila roho ya kila mtu akaitaka ifike mbinguni. Mimi nimekuwa namfahamu zaidi siku za karibuni, kuanzia mwaka jana. Sisi wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, akifariki mwanachama katika jimbo letu lazima tutapewa taarifa wote, leo tumefiwa na nani, leo tumefiwa wapi. Kwa hiyo wale wanaokuwa karibu na huyu aliyefariki, basi tunajitahidi kuja kumsindikiza. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mara 6, nakuja kuwasindikiza marehemu wetu wa Moyo Mtakatifu. Aliyetoa sadaka ya misa takatifu ni yeye baba. Kwa hiyo najaribu kukumbuka hotuba zake katika shughuli zile, unaona kabisa ni mtu aliyeona kama kuna upeo. Kuna hii siku moja akawa anasimulia hapa, nadhani tuliokuwepo wanakumbuka, akasema kuna makabila fulani fulani wabishi kweli kweli, mmoja wapo ni wale Wahehe na Wabena na wengine Warombo. Anasema unaweza kukuta wamekaa uchumba miaka, mama naomba tukafunge ndoa, baba hana habari na hizo habari. Siku nyingine anaenda anamuita, nenda kuambia mapadri wako. Anafika mama hapa, tumekubaliana, mwite mume wako. Anasema akimuita anaambia mimi siendi, si ulienda wewe? Kwa hiyo amemgeuka, anasema ni wagumu kweli kweli, na sisi nikajua labda sababu ya ulanzi na vinginevyo. Lakini ukweli ni kwamba ukisikiliza ni mtu aliyekuwa anakwenda nyumba kwa nyumba. Na Wakristo wenzangu hapa nilikuwa nawapa pole hapa, akasema mama, unatupa pole wewe uko, sisi tuliokuwa naye hapa tumeumia sana. Na ukimwangalia alikuwa ni karibu sana na watu, karibu ile ya tu ni pamoja nao. Kwa hiyo kwa kweli tumempoteza, lakini kama alivyosema mwenyewe alikuwa mtumishi wa Mungu, katenda kazi yake. Sisi naamini kabisa yuko kule anapewa taji. Na waumini wenzangu tujue kwenda ni kitu. Nilikuwa nakuja kumsindikiza wenzangu waliokuwa nakwenda, yeye akawa anatusaidia. Leo tunamsindikiza yeye. Kwa hiyo kesho ni wewe na mimi, tunafanyaje? Tuko katika hali gani? Kwa hiyo haya ni maneno mazito na mara nyingi hatuyachukulii hivyo, lakini hii siku ipo, na itakapokuja wewe utakuwa wapi? Utakuwa katika hali gani? Haya ni maswali ambayo kila mtu ajiulize mwenyewe na atimize wajibu wake. Hii si hadithi, ni kweli. Kwa hiyo tuyaangalie hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Pole Baba Askofu Mkuu kwa kupotelewa na mchungaji wako. Poleni mapadri, poleni na Wakristo wenzangu hapa, lakini Mwenyezi Mungu ana mapenzi yake na amempumzisha. Asanteni sana.
Karibu mwenyekiti halmashauri ya walei parokia ya Mwananyamala.
Mwashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa makleri wote, watawa wa kike na wa kiume, nanyi walei wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya utumishi wa Baba Paroko hayati Padre Benedict Mbegio Mosha, parokia ya Martin de Porres Mwananyamala. Ilikuwa mwezi Februari mwaka 1996 aliwasili Padre Benedict Mbegio kama paroko katika parokia yetu ya Mwananyamala. Baba Paroko Benedict alifufua kwa kasi kubwa ushiriki wa waumini kwenye jumuiya, kanda na ustawi wa waumini katika parokia yetu. Aliweza kuweka utaratibu Kila jumuiya wapangiwe siku maalum ya kuadhimisha misa kwa mwaka ili kuimarisha na kuikuza imani kwa Wakristo. Pia alianzisha utaratibu wa kuzitembelea familia za Wakristo wote waliopo katika parokia. Alitembelea nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba kwa Wakristo wa Mwananyamala. Utaratibu huu uliwashangaza sana waamini kwa padre kutembelea nyumba za Wakristo na kuzibariki. Kuanzishwa kwa kituo cha sala katika shule ya msingi Kijitonyama Kisiwani. Padre Benedict Nzekio, baada ya kuona idadi ya waamini inaongezeka sana, alianzisha kituo cha sala ili kitumike kuendesha ibada ya misa kila Jumapili. Kwa ushirikiano na viongozi wa halmashauri ya walei pamoja na viongozi wa kanda zilizopo Kijitonyama, walifanikiwa kupata eneo ambalo limo ndani ya shule ya msingi Kijitonyama Kisiwani. Waamini wakawa wanasali katika majengo ya shule hiyo hadi walipopata eneo lingine. Mwaka 1999 alihamishiwa kwenda Marekani kwa masomo na utume na kurudi tena parokiani mwaka 2016. Baba Paroko Benedict Nzekio, ambaye baada ya kufika hapa parokiani na kuanza tena kazi ya utume katika parokia yetu, aliwatembelea majumbani waamini wa parokia, akibariki nyumba zao na kutoa ushauri mbalimbali kwa waamini ambao walikuwa hawajafunga ndoa na wenye vizuizi mbalimbali na ambao hawashiriki kwenye jumuiya na ambao hawaendi kanisani na kushiriki shughuli za maendeleo ya parokia. Kazi hiyo ilimchukua muda wa miezi 4 kukamilisha kwa kuwafikia waamini zaidi ya 6,500. Zoezi hili liliimarisha ari ya waamini kusali na kushiriki shughuli zote za maendeleo ya parokia. Mafundisho ya dini Dominika, yaani Madido. Baba Paroko alihamasisha mafundisho ya dini Dominika, yaani Madido, yalianza rasmi. Alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha anasimika mizizi ya mafundisho haya na inaendelea ipasavyo. Mwaka 2016 tulianza na watoto takriban 800 mpaka kutwaliwa kwake Madido ina wanafunzi zaidi ya 1500 ambao huja siku za Dominika, wanaingia madarasani wanasoma, na baada ya hapo huandamana kuelekea kanisani. Mapenzi yake kwa watoto yalikuwa makubwa mno, na ilikuwa wazi kuwa iwapo mzazi anataka kugombana na Padre Benedict, basi uje na mtoto wako misa za watu wakubwa. Ilikuwa kwake ni furaha kama utakuja misa, yaani mzazi uje misa ya watu wakubwa na mtoto wako. Uzinduzi na upanuzi wa kanisa. Baba Paroko kwa ushirikiano na halmashauri ya lei parokia pamoja na waumini walizindua rasmi kampeni ya upanuzi na uboreshaji wa kanisa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2016. Katika uongozi wake kanisa letu lilitabarukiwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020 na Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Ujenzi wa nyumba ya mapadre.